Hawanijui, mimi naitwa Manase ama Manase Kamau, na mimi ni mtu wa mtaa. Nimezaliwa hapa Karagashimo, nikalelewa hapa Freearea, nikasomea Madaraka na najua watu wengi wananijua. Na Jumaa imeenda, hatutaki tuwaeke hapa sana. Ni kuwajulisha tu kwamba leo ile reason yenye tulikuwa message tulikuwa nataka kutuma leo ni ati si lazima watu wa take advantage ya mtaa yetu kwenda kuibia wengine kwa jina ya maandamano. Ni kweli. Watu wanaenda wanavunja maduka huko Freearea, wanasema ni vijana wa wapi? Wa Murugi. Leo tumewahakikishia kwamba sisi sio wakora, sisi sio waizi, sisi tunaendaga maandamano ya amani. Na ndio maana leo tumefanyia maandamano yetu wapi? Hapa. Na kuonesha we are in solidarity na the other youths in Kenya, tumewasha mishumaa yetu kucommemorate wale ambao waliaga on 2024 June. Sisi tunasema pole sana kwa familia zao na Mungu aiweke roho zao mahali pema peponi. Kando na hayo, leo tukapanga hizi mechi zimechezwa. Tumekuwa na timu 8 leo, si ndio? Na timu zote zimefanya nini? Zimecheza mpaka tukapata mshindi. Leo tukapata sponsor kupitia kwa mbunge wetu David Gikaria, akatupatia sponsor ambaye ni kijana wa mtaa ambaye anatafuta kiti ya MP. Na nafikiria kwa sasa kila mtu amejua tunaongea kuhusu nani. Tunaongea kuhusu nani? Sasa ile kitu tunasema, sisi wote ni watu wa mtaa. Wale wa one term, wale wa two term, tuweke amani. Tuache siasa ya matusi, siasa ya kutumia watu vibaya, na tumerudia kila siku. Kama unataka kwenda maandamano na wewe ni mwanasiasa, kuja na watoto wako, wapeleke hapo Freearea, alafu sisi utuite tukuje tukusaidie. Lakini wewe unakaa milimani, unatuambia sisi watu wa Freearea twende tukaandamane, hiyo haiwezekani. Ati unaita vijana wa Kiratina ndio wanaweza fanya maandamano. Hiyo Kamau kwa mambo yake manifesto hakuna. Anasema kazi yake ni kuinua wananchi, kuinua kina mama. Na ndio maana leo akasema kila timu yenye imecheza isitoke hapa bila zawadi. Mpaka ile ya wamama yenye ilicheza lazima watapata nini? Zawadi. Sasa MAU atajileta mwenyewe, si namna hiyo? Tutapangana na yeye. Nimeongea na watu wa mtaa, tutawaita hapa hapa kwa hii uwanja na sio mbali. Hii mwezi hata sioni kama itaisha. Tupangane, tukuje sasa bila game, akuje auze sera zake, afanye vile anafanyaga, na kwa sababu amekanyaga zile miguu za baba yao, ndio kwa sababu ametembea kwa ile miguu ya baba yao, anajua akikuja ground hawezi kuja na uache watu waje kinenge, si namna hiyo? So niwaambie hatuna mambo mingi, MAU tutamleta, na hapo ndio sisi tuko wapi? Tuko hapo. Tuko hapo kwa MAU, tumshikilie juu ni kijana wa mtaani, na kama yeye hajai kuja Freearea na leo ameona ni vizuri arudi mfuko yake atoe mazawadi, na si pesa kidogo kusimamia vijana. Mnajua kuna pale kama mmeambiwa gwethe iko nini nini iko, mambo itakuwa vulai vulai namna hiyo, mambo imepangika. Watu wamekula, watu wamekunywa maziwa hapa, mikate, maji. Sasa
Sawa, asanteni sana. Mimi ni kukusisitiza tu ya kwamba vijana ya Freearea na vijana ya Murugi tusikubali kutumika. Kama vile wenzangu wamesema, mtu akitaka maandamano alete watoto wake wakae mbele tuandamane, si ndio? Lakini sisi hatutatumika tena. Mimi nimeamua siendi kiti ingine, nitatetea kiti yangu ya MCA, na ndio tunasema tu.
Kwa niaba ya bosi MAU tunapatiana zawadi ya namba 2. Timu gani? Wala ndege. Kamata hapa, angalia pale.
Kamata kitu.
Wapi washindi wa mama? Kwa niaba ya washindi wa siku ya leo, team 7 Stars, wapi makelele yao?
Kwa niaba ya sponsor wetu, tumekuwa na sponsor wetu Kamau, si umeona? Huyu ni kijana wa mtaani pia anataka kuwa MP. Na yeye mwenyewe atajilete, si ndio? Lakini mniruhusu nipatie ndugu yetu hapa Kamau pia anaitwa Kamau. Mimi naitwa Kamau. Huyu pia anaitwa Kamau. So, Manase. Kuomba yetu tunaimba wimbo wa taifa. Sawa? Wimbo wa taifa ni maombi. Nani ataongoza? Hapo sawa sawa. Tumeambiwa tukae na undugu. So hapa tukumbuke ndugu zetu waliotuacha, tuweke mshumaa chini.